Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole kuuliza ile swali kwamba swali la kizushi jamani, Zari alivyotua Bongo Insta nzima ilisimama kwa muda wa wiki moja. Na kila peji kulikuwa na stori ya Zari tu, kila peji ni Zari tu. Lakini cha kushangaza Tanasha katua Bongo, Insta imepoa kweli kweli, imekuwa kimya kama hakuna kitu kilichotokea.
Waelewi kabisa.
Anasema wabongo wamemkaushia. Je, unahisi tatizo ni nini bwana? Sasa baada ya Juma Lokole kuandika hivyo, kila mmoja hapa anaona ametoa lake la moyoni.
Okay. La kwake.
Huyu hapa anasema kwamba anasema kwamba kiukweli, yani kawakaushia haswa. Tanasha Donna Oketch hapendi mambo ya kiki, so wanasubiri picha hola, wanasubiri hola. Anasema ye yuko kimya, si ajabu tukaja kumuona siku anaondoka airport anapanda huyo ndege.
Anapepea.
Hey.
Inawezekana.
Eh?
Inawezekana kabisa wakaenda wakachukuana na Nandy, wakaenda location, wakamaliza kila kitu nini. Akasema sasa mimi nimemaliza kichwa kimeleta Bongo, narudi. Kuja kushangaa yuko kwake. Anashukuru tu, thank you, nilikuwa Tanzania, nimeenjoy. Umeshakuwa tena Kenya? Sema sasa ndio hivyo nimeshafika nyumbani na kula burudani.
Huyu hapa anasema thubutu, wabongo ndo tumemkaushia, msione tunawashobokea watu mkajua tunashobokea kila mtu, hatushobokei vitu vibovu sisi. Hey.
Kwa hiyo Tanasha ni mbovu na hawawezi kumshobokea.
Ila watu kwa sababu kwamba kwani Zari naye alianza kufanya nini? Kila alichokuwa anafanya watu wengine walikuwa na, kwamba kila kilichokuwa kinatokea ni watu ndo wengine walikuwa wanafanya, so msijitoe akili eh? Maanake hata zile video maanake watu wengine ndo walikuwa wanachukua alafu wanapost.
Zari the Boss ndio walikuwa wanachukua, wanaposti.
Kwa hiyo yeye hakufanya chochote.
Yaani unajua yeye matukio yalikuwa ni mengi sana kiukweli. Wakina Mama Dangote, Uncle Shamte, Uncle Shamte ataandika hiki, Esma, tutoto na wale walikuwa vinacheza, Mondi alikuwa alinunua sima nini, akawa na mtoto anaogelea, huyu bado mtoto mdogo.
Alafu tutoto pia tumeshakuwa watu wengi wanatufuatilia
Halafu tena mara wakina Shishi wanakuja pale, wakina Tifa wanaleta chakula.
kuleta machakula.
Tifa, you know me you know there, eh? Yeah. Yaani vile ilikuwa ndio vinafanya Zari aonekane ana trend sana. Lakini huyu hapa
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha sio mtu wa kiki jamani. Kwa sababu kwamba Tanasha toka lini wazungu wana shobo? Anasema hizo shobo ni zenu Afrika. Tanasha haendeshwi na social media.
Huyo ni mzungu huyo ujue. Kwa sababu kasema shobo ni zenu wenyewe Afrika.
Maanake huyu ni mzungu huyu.
Ni mzungu moja kwa moja.
Huyu anasema kwamba kwa Tanasha ni Beyonce. Anasema kwamba unaniua ujue. Mie wenzako hapa nawaza nitapata wapi posti mpya ya Tanasha. Kwa sababu kwamba Zari kipenzi cha watu bwana. Kwa sababu kwamba who is Tanasha by the way? Hey, umjui Tanasha?
Watu wanajifanya hawamjui. Unajua hapa unacheza na timu Zari, timu Tanasha.
Okay.
Timu Zari, Tanasha.
Anasema kwamba Tanasha is so private jamani, na hapendi mambo ya kiki. Kwa sababu kwamba she is so private like her. Kwa sababu kwamba Tanasha uzungu mwingi, Zari anajichanganya mwenyewe.
Kwa Zari anakuta anafanya matukio ili aendelee kutrend.
Kwa sababu kwamba call her Zari wa Minyota, she is on another level. Anasema kwanza siku Zari alivyokuja tu, the following day Mama Dangote alifika asubuhi
Akaanza kucheza na kucheza.
akaanza kucheza, lakini Tanasha Mama Dangote hata hatujamwona nyumbani.
Wanda kashafika.
Nenda kashafika.
Yaani sema utofauti ni kwamba kuna mtu mmoja anarekodi video na mwingine labda hapendi hayo mambo, kwamba mimi kwa sababu Tanasha kafika, labda kuna watu wataka wachukue video wafanyeje nini, ila mimi naamini picha zitakuwepo, kwamba kupiga picha watapiga picha vitu kama vile, lakini mambo ya video ndio hayapo.
Hapendi hayo mambo. Hayapo. Kwa sababu kwamba ana shobo, utakuta alisema anataka kimya kimya. Hiyo Tanasha huyu hapa anahisi kwamba yeye ndo aliagiza kwamba mambo yawe kimya kimya. Au inawezekana Tanasha yuko busy na kushoot eti kwamba hajaja huku kula raha, amekuja kufanya kazi.
Yeah, of course, kwa sababu ndo lengo kuu. Yeah, ndo lengo lake kuu.
Labda manager ndo amemwambia hapa tujaje kula raha.
Alafu nimeona kabisa yupo na mdada hivi nini? Yule kama mbeba NJ yule jana yule ambao alikuwa naye kwenye msafara ule timu yake.
Watu wake, timu yake hiyo.
Kwa maana yake wale wamekuja kikazi zaidi. Sasa ukija ukasema kwamba aonekane mavideo manini na wakati yeye hajaja kupumzika kama Zari alikuwa amekuja tu mtoto amuone kidogo afu naye aendelee na shughuli zake kama kawa.
Huyu hapa anasema kwamba tatizo ni nyota. Naona Tanasha na nyota ya nguruwe kachukiwa na dini nzima. Jamani.
Kwa sababu kwamba sio tumemkaushia, ni vile dada wa watu hataki shobo kujipostisha kuwa yuko dizim sijui nini nini kama yule bitu kinao, kila muda snap, mara jikoni, mara swimming, mara sijui wapi kaenda sijui kwenye mikataba. Tanasha anaga hizo.
Yeye amekuja kwa yaani mimi nacho nani, kwa sababu kauli ya kwanza ni kuja kushuti video na Nandy. Kwa maana yake yeye ndo kazi kubwa iliyomleta huku. Na sasa hivi kama tunavyojua Tanasha ni mtu ambaye anasema kwamba anafocus sana kwenye muziki wake, ufike mbali na wala hajaja kupumzika. Kama angekuja kupumzika pepo tu airport, maswali yale ambayo tulikuwa tunamuuliza angesema anakuja, nimekuja kupumzika, nimekuja kumleta na mtoto amuone babake hivyo na hivyo, lakini kaja kwa ajili ya kazi. Maana yake kuna vitu vingi ambavyo vinamsubiria kule hata nyumbani Kenya. Kwa akishamaliza hapa inabidi arudi.
Mwingine sasa kwamba jamani, nishawambia Zari msimkompee na mwanamke yoyote yule. Kwa sababu kwamba hana ushamba Tanasha bwana, she is very smart. Kwa sababu kwamba hana maajabu hiyo. Kwa sababu kwamba tatizo ni nyota jamani. Kwa sababu kwamba huyu mwanamke anaishi maisha yake private sana. Kwa sababu kwamba Zari ni mama lao. Kwa sababu kwamba moja kama mama, kwamba moja kama mama yake, mwingine mbichi size yake. Ana maana gani?
Moja kama mamake.
Okay, timu moja kama mama yake, mwingine mbichi kama size yake. Umeelewa?
Manili Zari the Boss Lady na Tanasha ni kama mama yake, mwingine kama size yake ambayo ni Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady.
Yaani mwanamke mmoja kama mama yake, mwingine kama ni size yake. Jamani. Kwa sababu kwamba she is kwamba hapendi mambo ya attention nyingi. Tanasha anasema kwamba sisi wa Kenya tuko cool na wakimya. So acheni kushobokea watu. Kwa sababu kwamba hana nyota ya Instagram, sio kuja tu, hata akiwa huko huko kwao akiposti picha apitia comment za wabongo utakuta 10 hazifiki. Ila Zari bwana, hata kwenye tundu la choo akiposti tu hata mavi, wabongo comment zao ni nyingi hatari.
Sasa wabongo wanapenda mtu ambaye anachamba. Kumbe nimeshagundua. Yaani mtu ambaye anawatetemesha.
Mwenye matashtiti.
Sasa kama wanasema Zari anatutukana sisi, leo hapo ndo wanaweza tena kusema kwamba Zari ana nyota, unaona anavyopendwa. Yaani wale wale tu wanajizunguka nini. Kwa jamani, kwani Tanasha alisema kwamba mimi nataka nipendwe? Yeye amekuja kwa shughuli zake, akishamaliza anaondoka. Lakini bado watu wanataka waone si nini. Ya dunia ni mengi.
Huyu hapa sasa kwamba sasa Zari followers milioni 8, Tanasha milioni 3. Kama ulienda shule, yupi atakuwa na comments nyingi? Mwingine anasema kwamba Tanasha yupi tena jamani? Kwa sababu kwamba tuna njaa huu mwezi mgumu sana. Atulie tu hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba jamani, msisahau kwamba Tanasha alikuja kushuti video pamoja na Nandy. So bloggers nothing to post. Yuko busy kufanya kazi.
Okay.
Huyo mwingine anasema kwamba Tanasha kaenda shule ndio maana hana uswahili wa mitandao. Au mnasemaje jamani? Kwa sababu kwamba tatizo nyota. Anasema kwamba Tanasha nyota ya usiku. Kwa sababu kwamba Tanasha ndio nani kwani? Si tumekubaliana Zari tu ndio akiki. Kwa sababu kwamba sasa we utafananishaje Tanzania kwamba Tanzanite na vitu vya ajabu ajabu. Zari mitano tena.
Kwa hiyo Zari ni Tanzanite.
Tanzania Tanzanite. Kwa sababu kwamba nyota Zari chombo chingine, kwamba nyota Zari, kwamba nyota Zari ni chombo chingine. Anasema kwamba hata kwamba anatuchamba, anatutukana, lakini mapenzi kwake hayaishi.
Wanampenda bado. Mashabiki hao.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.